Shalom, jina langu naitwa Prophet Isaiah Nazi. Ni msimamizi na mwanzilishi wa huduma ya Heavenly Portal Ministry International. Huduma yetu ipo Dodoma, maeneo ya Ipagala, Emmaus ya pili, nyuma ya Upland Lodge. Kanisa letu ndipo lipo, na hapo ni madhabahuni mwa Heavenly Portal Ministry International, na mbele yako ni msimamizi wa maono hayo. Nataka niongee na Mkristo ambaye anasikiliza muda huu. Nataka niongee na mtu ambaye ametenga muda wake, amesema nisikie neno kutoka kwa nabii, nisikie neno kutoka kwa Mungu. Mungu anazungumza nini leo na maisha yako? Ni siku nzuri ambayo nimepata kibali cha kuzungumza hiki kitu. Nilijaribu kufanya kwa muda mwingi uliopita, lakini namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwamba ameniruhusu tena nianze kufundisha masomo ambayo nilikuwa nayo baada ya kusimama muda mrefu. Tumekaa busy, tumekuwa busy muda mrefu na huduma, tumekuwa tukiendesha ibada za mara kwa mara, lakini namshukuru Mungu leo tena ameniruhusu niweze kuachia hiki kitu ambacho aliweka ndani yangu siku nyingi zilizopita. Bila kupoteza muda, nataka leo nizungumzie kitu kinachoitwa nataka nijibu maswali ya watu wengi. Nataka nijibu maswali ya Wakristo wengi. Nataka niguse maeneo ambayo Wakristo wenzangu wanashindwa kuelewa, wanashindwa kuipata. Nataka nizungumzie kwa nini Mkristo ni ngumu sana kufanikiwa kimaisha duniani. Kwa nini imekuwa ni vigumu wachungaji, mitume, walimu, kuwainjilisti, waimbaji wengine, washirika kanisani, wa Pentekoste, walokole, kushindwa kufanikiwa kimaisha wakiwa hapa duniani. Kwa nini imekuwa ni ngumu? Wakati wa ukuaji wangu, wakati naokoka, nilipofika kanisani nilikuta matatizo, nilikuta shida, nilikuta watu hawana maisha, nilikuta watu hamna kitu kinachotoka. Wanamwamini Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, wanaiamini Biblia iliyosema Mungu wetu ni wa fedha na dhahabu, wanaamini Mungu wetu ana nguvu, ana majeshi, ana kila kitu, lakini ukitaka kutafuta uhalisia wa kile kilichoandikwa kwenye Biblia unakikosa. Kwa nini unafikiri watumishi wa Mungu wengi ili limekuwa ni jambo ambalo linawatesa? Napenda sana leo nizungumzie, nigusie ili eneo kiroho. Na nitazungumza sana kiroho. Kwa nini watu wengi, Biblia imesema nini kuhusu hivi vitu? You see, mwana Mungu, nataka niweze kujibu maswali haya siku ya leo. Nataka nizungumzie hiki kitu kwa sababu mimi wakati naokoka niliamini Mungu wangu ni mkuu, anaweza kafanya zaidi, anaweza kafanya vitu vingi ambavyo wana wa dunia hii hawana. Mungu anaweza kufanya vitu ambavyo walimwengu waliotuzunguka ambao hawamjui Mungu wetu hawawezi wakavijua. Nimesoma Biblia tangu mwanzo Ufunuo, mwanzo Ufunuo, mwanzo Ufunuo, na nikawasoma akina Ibrahimu, akina Yakobo, akina Isaka, Yusufu, nimemsoma Sulemani, Daudi. Hawa watu walimtumikia Mungu wao na aliwabariki sio tu kwa maisha ya milele. You see, tunajitahidi kuweka jitihada nyingi sana kwenye maisha ya milele. Ni nzuri kwa sababu kimsingi maisha mbinguni hatutakiwi kuhangaikia kwa sababu ni ahadi, na hatuingii kwa sababu tumehangaikia. No, tunaingia kwa sababu ya neema. Tunaingia mbinguni kwa sababu ya tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. So kitendo cha wewe kusema ninamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pale pale ulipata sifa za kuingia mbinguni. Haleluya. Pale pale uliposema namkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ule wakati mwana Mungu ulifuzu, uliqualify, mbingu zilikupokea. Biblia inasema kuna shangwe kubwa mtu mmoja anapomkiri Kristo, kuna furaha, kuna sherehe mbinguni. So that moment umepata nafasi ya wewe umepata access na mbingu.
Lakini kinachobaki nao, namna gani utauishi wokovu wako ukiwa hapa duniani? Maana unavyozidi kuishi miaka mingi duniani, unahitaji kula, unahitaji kuvaa, unahitaji kusomesha, unahitaji kujenga, unahitaji kuendesha gari nzuri, nyumba nzuri, uishi sehemu nzuri unayotaka, uyafurahie maisha ya wokovu wakati ukimngoja Kristo siku yako itakapofika. So niliwahi kufikiria sana kwenye hili swali, kwa nini ukitafuta matatizo makanisani yamejaa? Leo nimekuja na hili swali. Leo nimekuja na majibu ya hili swali. Ukinisikiliza utaenda kutambua na utaelewa, na ukilifanyia kazi kwa ukamilifu itaenda kuwa rahisi kwako, itakuwa njema kwako, utakuwa mtu bora, unaweza kufanyia hiki kitu na ukafanikiwa. Haleluya. Kimsingi, mara baada ya mtu kuokoka au kumkiri Kristo, yeye si mwana wa ulimwengu huu. Kimsingi, baada ya wewe kusema ninamkataa shetani na kazi zake zote, tangia pale ulitangaza vita na Mungu wa dunia hii. Ulitangaza vita na Mungu wa dunia hii. Na mbaya zaidi, umetangaza vita na mwenye dunia hii, ambapo unatakiwa kuacha legacy, uache watoto, uache hatima, uache gari, uache nyumba, uache kampuni. Lakini Mungu wa dunia hii, ile siku unasema ninamkataa shetani, ulitangaza vita na yeye. So unajikuta unapambana na mifumo aliyoiweka, kwa sababu mifumo ya ulimwengu huu ilivyosetiwa, ilivyowekwa, haijatengenezwa kwa kumfavor Mkristo. Mfumo wa dunia hii haujatengenezwa kumsaidia Mkristo mmoja afanikiwe, aishi maisha kumpendeza Mungu na amwone Mungu duniani. Ukiufuata mfumo wa dunia hii, Mkristo uliyeokoka utaishia kufunga maombi na kuombaomba chakula kama Lazaro, lakini hautakuwa na uwezo wa kuendesha mifumo ya dunia hii na ukiwa na nguvu za Mungu aliye hai. Mifumo ya dunia hii imewawekea Wakristo wabaki na wokovu peke yake na kuambia mafanikio ni shetani, na hawatakii kujihangaisha. Mifumo ya dunia hii imeweka misingi ya kumbana Mkristo kwa kufanya vitu fulani. Haleluya. So cha kwanza unatakiwa uelewe, mifumo ya dunia hii haijawekwa kukufeva wewe, haijawekwa kukusaidia wewe, haijawekwa kukusapoti ufanikiwe. Maana Mungu wa dunia hii sio baba yako, sio Mungu wako. Biblia inasema sisi si wa ulimwengu huu, bali tu wapitaji. Tunaishi kwa muda kitambo. So wewe unaishi kwa muda kitambo, labda nikusaidie mwana wa Mungu. Sitaki kwenda mbali, lakini nataka nitumie uzoefu wangu mfupi ambao nimeweza kuishi na Mungu, nimeweza kuishi maisha katika ulimwengu wa roho. Kwa uzoefu wangu ambao nimefanikiwa kwa neema ya Kristo kukutana nao kwenye haya maisha ya duniani na vitu vya rohoni. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa tatu nilipata encounter. Nilikuwa nafanya deliverance, nilikuwa namwombea mtu mmoja ambaye sitomtaja, na alikuwa amevaliwa na malaika aliyeasi. Malaika aliyeasi alikuwa ameshikilia hatima yake, ameshika nyota yake. Na kwa wakati napambana kukutana na yule malaika aliyeasi, nilijikuta nakutana na Lucifer, mungu wa dunia hii. Wakati ninafanya deliverance, yule mtu niliyekuwa namwombea Adui alizungumza, Lucifer, Mungu wa dunia hii alizungumza akasema, Prophet, how can you fight me and you are in my land? Aliniambia, unawezaje kupambana na mimi na wakati upo kwenye ardhi yangu, upo kwenye dunia yangu? Nikamuuliza, how unaweza ukaniambia ninapambana na wewe wakati niko nyumbani kwako? Akaniambia, you are God, you are father, you are creator. Alinipa ardhi hii, alinipa dunia hii kama urithi wangu, kwamba na akaniambia mimi ndiyo Mungu wa dunia hii. You see, aliniambia mimi Lucifer nina agano na Mungu wako, you are Lord God, na akaniambia mimi ni Mungu wa dunia hii. So nina mamlaka na kila chochote kinachoingia na kutoka duniani. Nina mamlaka na chochote kinachoingia duniani. Kwa maana aliposema kinachoingia, alikuwa anamaanisha kinachozaliwa, kinachoingia tumboni kwa mwanamke, kinachoingia kwenye tumbo la uzazi la mwanamke siku ya kwanza kutunga mimba mama yako. Lucifer alikuwa na access ya kujua mimba, mtoto aliyetungwa mimba leo ana hatima gani, amebeba thamani gani, amebeba kitu gani kwenye hilo tumbo. Naomba nikusaidie mwana wa Mungu. Amebeba kitu gani kwenye hilo tumbo? Ameweka kitu gani? Ni nini ambacho ana uwezo wa kutambua chochote kinachoingia na kinachotoka. Kinachotoka means kinachokufa. Anajua sasa hivi nimempoteza mtu fulani, huyu mtu alikuwa mkubwa duniani, nimempoteza. So ana uwezo wa kucontrol mifumo yote ya uchumi, teknolojia, chochote unachokitumia. Haleluya. So kwa wewe akaniambia, kwa nini unapambana na mimi na uko duniani? Nilimjibu jibu la kizushi, nilimjibu kwa jibu la kebehi na kumdharau, kwamba kama una nguvu inawezekana vipi mtu akaingia kwenye ardhi yako na wewe ndio mfalme, alafu bado akakufunga na sasa hivi unaomba nikuache. Nipo duniani, yes. Duniani sio nyumbani kwangu, yes. Lakini hebu ona basi ninavyokutesa na niko nyumbani kwako. Hauoni kwamba hauna nguvu pamoja na kupewa ufalme? Baada ya kumjibu hilo jibu, aliishiwa nguvu. Sijui namna ya kufanya, lakini ulimwengu wa roho unajibiwa kwa ni ulimwengu wa kitrick sana. Ni ulimwengu ambao hauhitaji kutumia sauti kubwa, ni maarifa. Tunamshinda adui kwa kutumia maarifa. Tunamshinda adui kwa kutumia akili. Tunamshinda adui kwa kutumia unajua Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. So kupata maarifa ya kujua huyu ndio anaendesha mifumo ya dunia hii, lakini basi mbona tunampiga? Ule uwezo wa kuelewa ile understanding ya kutambua hiki kitu tunakifanya, na alipewa mamlaka, lakini tuna uwezo wa kumpiga na kumfanya 1 2 3. Ndio inatufanya tuwe na nguvu. Hiyo ndio nguvu. Sasa nao mtu wa Mungu, unawezaje kuishi duniani na ukafanikiwa? Namaanisha maisha. Namaanisha hivi, unaishi duniani na Mungu na unaingia mbinguni, lakini duniani unafanikiwa na mbinguni unafanikiwa. Petro aliona mchezo wa Bwana Yesu unavyoendelea. Petro kaacha kazi yake ya uvuvi, Zakayo kaacha kutoza ushuru, akina Luka wote wamemfuata, wanamfuata mtu wao juu anaelekea wapi. Baadaye Petro akamuuliza Bwana Yesu akasema, we mzee, tunakufuata wewe kila siku, hivi tutapata nini kwako? Tumeacha wake zetu, tumeacha watoto wetu, tumeacha biashara zetu, tumeacha kazi zetu, tutapata nini kwako? You see, Bwana Yesu akasema mtapata mara 100, naam, na hata uzima milele. Mtapata mara 100 Na hata uzima wa milele. So kabla ya uzima wa milele kuna malamia hapa. Kabla ya uzima wa milele hapa Daudi alikula mema ya nchi. Kabla ya uzima wa milele Ibrahimu alikuwa tajiri. Kabla ya uzima wa milele Suleiman aliweza kumiliki. Umeshanielewa? So kuna namna adui alicheza akalidanganya kanisa. Kuna namna adui aliweka mifumo ya kuliaminisha kanisa kwamba haiwezekani Mkristo kufanikiwa duniani. Ni ngumu Mkristo. Amewapeleka Wakristo kwenye andiko la kupenda fedha ni dhambi, kwamba ukipenda fedha umeipenda dunia. No. Ninavyoongea na wewe, mic inayotumia tumeinunua kwa fedha. Hiyo kamera ambayo imesimama mbele yangu ni fedha. Madhabahu tumejenga kwa fedha. Ili eneo ambalo tunatumia ni tunalipa ni pango, tunatoa hela, tunatumia fedha. Wewe kuangalia hapo sasa hivi unavyoniangalia, unatumia, umeweka bando, ni hela. Hiyo simu unayotumia, hiyo screen unayotumia, unatumia kwa sababu ulinunua kwa hela. So usingekuwa na hela hata huo ujumbe usingeupata. Si unanielewa mwana wa Mungu? So adui amekuwa amewachezea Wakristo trick hii kwamba awaaminishe kwamba kupenda fedha hauwezi ukampenda Mungu, na waache kabisa waamini kufanikiwa duniani Mkristo ni ngumu. Amewaaminisha kwamba fedha na dhahabu ni za Mungu, lakini sio duniani. Hapana. So sasa ufanyeje uweze kumiliki duniani? You see, your Bible inazungumza kwamba tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa, tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, unapatikana kwa nguvu, unapatikana kwa nguvu, unapatikana by force. Force is needed, power is needed, authority is needed. Na tunapokuwa tunazungumzia nguvu, nguvu ni uwezo wa kuwa na mamlaka ya kutamka vitu vinatokea. Tunapozungumza nguvu, mkuu wa taifa hili ndiyo mwenye nguvu, kwa maana ni amiri jeshi mkuu. So nguvu za rais wa Tanzania, rais wa nchi yangu, zinapatikana na lile jeshi ambalo limemzunguka. Zile nguvu zake zinapatikana baada ya yeye kuwa na mamlaka juu ya wale wenye nguvu ambao ni jeshi. Usipokuwa na jeshi, wewe hauwezi kuwa na mamlaka. Unaanza kunielewa sasa? Unaanza kunielewa sasa? Unaanza kunielewa sasa? Sisi ni wana wa mfalme ambao tunarithi pamoja na Kristo, tunarithi ufalme. So lile jeshi la Mungu, I mean angels, the army of heaven, lile jeshi na mamlaka ya mbinguni linatakiwa lituvae, litukae, tuwe na mamlaka ya kuamrisha majeshi ya malaika. Au malaika ndo nguvu, hiyo nguvu ndo inatusaidia kuteka ufalme wa Mungu. Aya, hilo jeshi ndo linatusaidia kuteka ufalme wa Mungu. So the angelic, yes, we are the sons of the Almighty God. You are a daughter, yes. You are a son, yes. But for you to run the kingdom of God, you need the power, authority, you need army, you need soldiers, you need angels, you need powerful things to run your kingdom, to run your, to kusimamia. You see, hata kama mheshimiwa rais akisema leo, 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 leo watu fulani wa eneo fulani waondolewe pale, inahitaji jeshi, unahitaji askari wafuate ile amri ya mkuu. So now you are the son, you are the daughter of the Almighty God, but you don't have authority to angels, you don't have authority to power.
Territories. You can't conquer territories. Hauwezi ukashinda himaya na mamlaka zilizoshikilia uchumi wa dunia, zilizoshikilia biashara ya dunia. You don't have that power. You don't have that authorities. Peras kavaladia mezoraba keluja veladia. Naomba unielewe, naomba unielewe. Umeahidiwa kumiliki pamoja na mfalme, lakini bado hauna uwezo wa kuwasiliana hata na huyo mfalme. You don't have authority, you don't have access to heaven. Unaamini, you pray by faith, but you don't see God, you don't hear God. You send angels. Unatuma malaika, but you don't see angels. Ni wakati ambao ni mgumu sana kwako. Ni ngumu sana wewe kutengeneza hii kitu ikafanikiwa. Ni ngumu sana kwako wewe Mkristo kufanikiwa. Wewe ni mwana wa ufalme, lakini hauna mamlaka juu ya jeshi la mfalme. Unaomba umiliki vitu fulani, lakini hauna nguvu. You don't have power. You don't have authority. Nani utakaye muamuru akusikie? Utaamuru roho gani? You see, ulipozaliwa, watu wengi wa Mungu, wengi wenu, kama ulizaliwa kwenye familia ya Wakristo, Mungu akubariki. Lakini wengine tulizaliwa familia zetu hawakumjua Mungu. Babu zetu na baba zetu waliabudu miungu. So ukikumbuka kwenye neno lililoanza nalo kwamba yeye anakuwa na anamonta, anakuwa anaangalia kinachoingia siku ya kwanza duniani, kama kina hatima nzuri, siku ile ile anaondoka na ile hatima. That's why tunatafuta maisha, kwa sababu yalipotea tangu siku ulipozaliwa. Kama haukuwa na protection, kama wazazi wako, uzao wako, hakukuwepo mtu anayeomba kwa ajili ya hatima yako. You see, haukutakiwa kuhangaika duniani kupambana na kufanya hivi, because everybody, yeyote aliyeko duniani anahitaji deliverance. You need a prophet. You need a voice of God. Unahitaji sauti ya Mungu yenye mamlaka ya kuweza kuchukua vitu ambavyo vilipotea virejeshwe kwako, ndo uanze mchakato wa maisha. Hilo ndio swali la maisha yako. Unatafuta kitu ambacho haujui kilitokeaga, kilipoteleaga njia gani. You see, unatafuta maisha usiyojua ni njia gani hata ya kuyatafutia. Nikikuuliza nao unatafuta maisha, but Mr. Pastor, Mr. Apostle, Mr. Evangelist, wewe ambao unaniangalia, hebu niambie, ni kitu gani ambacho Mungu alikuumba nacho siku ile na kuumba ambacho ndicho ukikifuata unafanikiwa? Au unafanya kwa sababu unatakiwa kufanya? Au unafanya biashara hii kwa sababu unataka kufanya biashara? Je, hiyo biashara ndiyo Mungu aliumba na wewe siku ile ule ufanikiwe? Ile siku ufanikiwe? You see, Esau alikuwa mwindaji. Yakobo yeye alikuwa anabaki nyumbani. Kaini alikuwa mkulima, lakini Habili alikuwa mfugaji. Ni ajabu Habili kuwa mkulima au Kaini kuwa mfugaji. Ni aibu mtume kusema ni nabii au nabii kusema ni mtume. Itakuchanganya, maana sio ya kwako. Na hapo ndipo kanisa limekaa, halijui liende wapi. Utaanza kuwasikia wana ulimwengu wanafanya kitu hiki, wanafanya kitu hiki, wanafanya hiki kifanikiwe, kwa sababu ni nyumbani kwao. Wewe kufanikiwa unahitaji mamlaka. You have to take it by force. Unatakiwa uchukue kwa nguvu, by force, by power. Uwe na uwezo wa kuingia himaya za adui na kupiga ufalme na kuchukua kile alichokizuia kwa nguvu, kwa mamlaka. Haleluya. Unahitaji sauti yenye mamlaka iweze kuzungumza, iweze kutamka. Unafikiri kwa nini Mungu hakumtumia Haruni aliyekuwa Misri kuwatoa Israeli?
Ilibidi amtumie Musa ambaye yuko nje. Maana Musa ana mamlaka na kamuona Mungu, kamuona Urieli anawaka moto, kaona kichaka kinawaka moto, anamuona Mungu. Akamwambia njia ni hii, njia ni hii, njia ni hii, njia ni hii. Unahitaji uwe na nguvu. Unahitaji mtu mwenye nguvu. Unahitaji uwe, you see, naomba nikusaidie. You need the angelic. You need the angelic. Unahitaji mtembeo wa malaika. Haimaanishi kwamba uabudu. Wale ni watumishi wetu. Wale ni watendakazi wa mahitaji yetu. Pale Mungu anapotukumbuka na watuma. Lakini ni ajabu watu wangu hawajui. Kanisa la duniani la Tanzania, kanisa la Afrika, kanisa lililoko duniani leo halijui mtembeo. Halijui uwepo wa hiyo nguvu. Maana wao ndio askari. Kuna askari, kuna malaika wanasimamia uchumi, kuna malaika wa vita. Hakuna ufalme ambao hauna jeshi ukawa na utajiri. Nyumba yoyote ambayo ina kitu cha thamani. You see, hamna nyumba yoyote yenye kitu cha thamani halafu ikakosa ulinzi. Hamna nyumba yoyote yenye kitu cha thamani. Hamna eneo lolote lenye kitu cha thamani ikakosa ulinzi. Likikosa ulinzi lazima liibiwe. Ndivyo maisha yako yalivyo. Unahisi kuna kitu hakipo sawa, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, lakini Mungu amekubariki na amekuahidia na amekubariki kwa baraka nyingi kila siku unaomba, lakini Mungu akikubariki adui anachukua. Maana hata vinapochukuliwa haujui kwamba vilichukuliwa muda gani. Nikikuuliza sasa hivi nyota yako imekaa upande gani wa maisha yako, you don't understand. Hauelewi. You need a prophet ili aweze kusaidia. Unahitaji mtu mwenye nguvu ambaye ana uzoefu na mtembeo huu, ambaye ana uzoefu. You see, yani Mungu hakutaka kujisumbua kwa watu wa Israeli. Alimtaji Musa anayemjua Mungu na nguvu zake, watoke watu wake, ili watoke. Hakuhitaji kitu kingine. Walihitaji mtu mwenye nguvu peke yake. Namalizia kwa kusema hivi. Kwa nini Mungu ameniruhusu nije nizungumza maneno haya yote niliyotanguliza ni kukujenga tu, lakini madangu ilikuwa ni hii. Nataka nishare na wewe one encounter ambayo mimi nimewahi kuishi na ni uhalisia wa hii kitu nilichokwambia. Ilikuwa last year, alikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11. I remember nilikuwa kwenye maombi ya muda mrefu. Muda huo nilitoka kukutana na babangu wa kiroho, my prophet, Prophet David Richard. Baada ya muda nilivyokuwa kwenye maombi, nilianza mchakato wa kupambania hatima yangu. Mbona vitu vyangu haviendi? Mbona mambo yangu hayaendi? Mbona mambo yangu hayaendi? Nilivyokuwa kwenye mfungo ule, nakumbuka ilikuwa ni wiki chache baada ya kupokea jina la malaika wangu, baada ya kupata neema ya kuanza kutembea na malaika aliyewekwa kwa ajili ya kukamilisha hatima iliyoko ndani yangu. You see, nakumbuka one day kwenye mwezi wa 11, ilikuwa ni mwezi wa 11, nakumbuka nilipata encounter, nilichukuliwa katika ulimwengu wa roho. Nilichukuliwa katika ulimwengu wa roho, na nilivyochukuliwa katika ulimwengu wa roho, ghafla nilimuona my angel Andreali amesimama kushoto kwangu, akaniambia, Prophet, ili wewe uweze kushinda hivi vitu ambavyo unavihitaji ni vitu vyako, lakini kabla haujamjua Mungu wako vilichukuliwa kwenye mikono ya adui na Mungu wa dunia hii, na viko chini ya himaya za adui. Wewe kuvimiliki hivi vitu unatakiwa uingie na kuupiga ufalme wenye nguvu uliozuia vitu vyako na vya huduma yako. Hapo ndipo utainuka. Nikamuuliza tunafanyaje? Akaniambia follow me. Tulishuka chini, you see, sijui namna ya kueleza, lakini ardhi iliacha njia, ardhi iliachia mlango, na tukajikuta ghafla ni ndani ya sekunde moja nikajikuta nimefika kuzimu. Lakini eneo ambalo nilishuka haikuwa kuzimu ya moto, haikuwa kuzimu ya mateso, haikuwa kuzimu ya kutisha, lakini ilikuwa ni sehemu niliona mlima. Ule mlima ulikuwa na geti moja, lilikuwa na mlango mmoja. Ule mlango mmoja, nilivyokuwa na utazama ule mlango ulikuwa umefungwa. My angel Andreali alikuwa anafungua mkononi.
Sijui alizitoa wapi, lakini alifungua lile geti, ule mlango, na tuliingia. Mazingira ya kuingia kwetu ilionekana kana kwamba tunaingia kwa siri mahali pale, na ilikuwa ni sehemu ambayo iko kimya sana, hakuna roho, hakuna, haikuwa na chochote pale. Tuliingia kwa siri. Tulivyoingia kwa siri, ghafla tulivyofunguka ule mlango, kulikuwa na giza nene sana kwenye lile eneo. Lilikuwa ni chini ya mlima, ni mlima, alafu si unanielewa, ilikuwa ni kwenye mlima, alafu mlima uwe na mlango, ndani ya mlima ndo kuna hilo eneo. Hilo eneo lilikuwa limejaza, lilikuwa na makontena mengi, kontena, makontena, kontena ya bandarini, labda unaweza ukanielewa, usiseme makontena, makontena ya bandarini, vile vile unavyoona bandarini yalikuwa yamejaa kwenye lile eneo, yalikuwa yamejaa na giza nene lilifunika. Uwepo wangu na malaika wangu ndivyo tuliweka nuru. Baadaye nikaanza kuona makontena, lakini cha ajabu kilichonishangaza kwenye makontena haya yalikuwa na majina. Aya, sidhani kama kuna Mkristo yuko tayari kusikia hiki. Kilichonishangaza kwenye haya makontena yalikuwa yameandikwa majina, majina. Kwenye kuangalia majina haya, majina mengi mengi yalikuwa ni majina yanaanza na title, yanaanza na sifa ya mtu. Niliona majina yameandikwa pastor fulani fulani, prophet fulani fulani, apostle fulani fulani, mchungaji fulani fulani, mwinjilisti fulani fulani, mwimbaji fulani fulani. So nikakumbuka nilivyoona yale majina, nikakumbuka my father, my father Prophet David Richard mara nyingi alikuwa akiniambia, mwanangu, omba sana kwa kila kitu kilichoandikwa kwa jina lako, chochote kilichoandikwa kwa jina lako na kikakufuate. So baraka yako yoyote imeandikwa kwa jina lako, iko named your name, iko jina lako liko pale kwenye baraka yako. Lile siku lile neno ndiposa nikalikumbuka. Niliona kwenye kuangaza, malaika aliniambia angalia, angalia vile ambavyo kanisa la duniani lilivyoibiwa. Sikupata chance ya kuangalia kilichoko ndani ya makontena, lakini ukiangalia unajua kabisa hizi ni mali, hivi ni vitu vya thamani. Na nikaona kontena moja limeandikwa Prophet Isaiah, alafu nikakuta kontena nyingine imeandikwa Heavenly Portal Ministry International, my ministry. Ilikuwa mwaka jana. Nilipata hasira ambayo nilitamani kumeza lile eneo. Malaika wa Bwana akaniambia, kabla hatujafanya chochote, unatakiwa ujifunze kwamba mwana wa Mungu, mchungaji, mtume, mwalimu, mwinjilisti, uko duniani unamwomba Mungu, kumbuka huduma yangu, kumbuka huduma yangu. Huduma yako haijaanza pale ulivyoanza kuhubiri. Huduma yako haijaanza pale siku uliposema nataka nifungue kanisa. Ilikuwepo kabla na kabla na kabla, na hatima yake ilionekana kwenye ulimwengu wa roho kabla wewe hauja, kabla yule wewe mwili, kabla wewe yule mwenye nyama haujasanuka, hiyo huduma ilikuwepo. Ule wito wako, ule uimbaji wako ulikuwepo, ile familia yako, ile biashara yako ilionekana kwenye ulimwengu wa roho kabla na kabla ya wewe. Na adui alivyoiona alipata mafunuo akaichukua. Hicho hicho ambacho Mungu alikiweka ndani yako kikifike mbali, ndo anakitumia yeye kuendesha mifumo yake. Tamani mtu mmoja nielewe. Tamani mtu mmoja ajaribu kukamata, nielewe hata kwa dakika moja. So nikakuta container imeandikwa Prophet Isaiah, nikakuta container nyingine imeandikwa Heaven Portal Ministry International. Nikakuta niliona container nyingine imeandikwa watakatifu. Kuzimu, container imeandikwa watakatifu. Na nilipomuuliza malaika wa Bwana kwa jina la Andreli, hiki ni nini? Akaniambia hapa ni watakatifu wote wako duniani, ni watakatifu na wanaenda mbinguni, lakini hawana maarifa ya vita vya kiroho na kuchukua mali zao kutoka kwa adui alizozishikilia. You see, kwa nini nasema kwamba adui je ndo ameshikilia baraka zetu? Yes. Wakati unaomba kila siku unasema God bless me, Mungu anakubariki. Lakini akikubariki haujui kama amekubariki.
Kwa sababu baraka ikija haitokei siku hiyo, ina process. So ile process, wakati we ukiwa hujui, adui alicheza na ufahamu wako, alicheza akachukua kile. You see, Mungu alimkumbuka Daniel, lakini Gabriel alivyotumwa kumjibu Daniel, Gabriel alivyotumwa kujibu maombi ya Daniel, wakuu wa anga la Uajemi walizuia majibu ya Daniel kwa muda wa siku 21 mpaka malaika Mikaeli alivyotumwa kumsaidia Gabriel. So usiseme kwamba uko kawaida. Even the angel Gabriel alizuiliwa na hawa watu, maana wanataka utajiri wa taifa. Daniel alikuwa analiombea taifa la Israeli kutoka utumwani. So maombi yake Mungu akayajibu. Nao Daniel anataka kusababisha Waajemi waingie kwenye umaskini, maana Israeli wamekuwa wakilifaidisha taifa la Israeli. Israeli wanaifaidisha Uajemi. Nao Mungu ameikumbuka Israeli, nao Mungu amemkumbuka Daniel. Now Daniel is the problem. Daniel amekuwa ni adui wa Uajemi. Ndio maana mkuu wa anga la Uajemi alizuia, waliamua haijalishi ni malaika gani atatumwa na Mungu, lakini tutalifunika anga kuhakikisha hawatopata baraka yao na majibu ya maombi yake. Come on, wewe sio bora kuliko Daniel. You are not better than Daniel. Unahitaji, ni ujeuri tu ambao unakwambia unaweza, lakini kiukweli unahitaji. Kiukweli ni mhanga. Nafikiri hapo umenielewa. Hivyo ndivyo vinachukuliwa. Imagine Daniel asingekuwa anapendwa sana, au Mikaeli asingeachiliwa, kwa sababu Daniel hata ajui maombi yake yalijibiwa siku ya kwanza ya mfungo wake wa siku 21. Anapata taarifa Gabriel ikamatwa siku ya kwanza ya mfungo, lakini kutoka alitoka siku ya 21 ya mfungo. So alidelay kwa muda wa siku 21 until the angelic Rabasoli Amande, until the angelic, mpaka pale mtembeo wa malaika ulivyoruhusiwa kwake, ndipo Daniel akagundua, kumbe kuna mkuu wa anga la Uajemi alizuia baraka zangu. So baada ya mimi kupata the angelic, nilishuka kwenye lile shimo, nilishuka kwenye lile gereza. Malaika wa Bwana aliniambia hilo ni eneo ambalo ni store, ni asiri ya adui alipotunza vitu vya thamani vya watumishi wa Mungu. Aliniambia hapa hakuna pepo aliyemweka hapa, hakuna pepo ambaye anazurura duniani mwenye anayejua funguo za lile eneo. Na nilipomuuliza malaika wa Bwana, kwa nini unasema kwamba hakuna pepo anayezurura duniani anayejua siri za lile eneo? Anasema mapepo wanaozurura duniani kuna watumishi wa Mungu wanaojua hivi vitu. So lile pepo likikamatwa duniani likakutana kina Prophet David Richard wanaopenda kuhoji na kuinvestigate mapepo, watasema ninaona hili pepo limeshika funguo fulani. So ile siku ile store itachukuliwa. So adui alisema hata zile funguo za lile eneo zisiachiliwe. Yeye ndo anamiliki. Adui alikuwa Lucifer himself ndo alikuwa anamiliki zile funguo za lile eneo. Your prayer cannot reach there. Maombi yako hayawezi kufika pale. Only the angelic. Hallelujah. So nilivyoiona container langu nikamwambia, hey, this is me. Akaniambia ndio. Nikamwambia naweza nikafungua nione kuna nini. Malaika wa Bwana akasema tuchukue kwanza tuondoe, alafu then tukishafika madhabahuni ndo nitakuonyesha ni nini. Wakati malaika wa Bwana anasema hivyo, ghafla lilishuka. Siku nilikuwa sijaona, lakini mazingira yale yalikuwa limejazwa na maelfu na maelfu ya malaika yamezunguka lile eneo lote. Angels walikuwa kila mahali. Kulikuwa na malaika wengi sana. Wakaanza kuchukua, wakafungua ile container. Nilipofungua container ni, you see, you feel that unahisi utajiri, you see, unauona utajiri, gold, vitu vingi, vitu vingi ambavyo vingine siwezi kukwambia. Ni vitu vingi vya hatima ya maisha ya huduma hii na maisha yangu duniani. Nafikiri unanielewa. Akaniambia hivi vitu vimeibiwa tangu siku ilivyoumbwa duniani. Kingefanya usiibiwe, labda ni wazazi wako wangekuwa wanamjua Mungu, na sio tu wanamjua Mungu, wawe na mtu wa Mungu mwenye nguvu ya kuweza kuitunza na kuilinda hatima yako.
Ndio maana adui aliiba vitu vyote hivi, aliiba, alichukua, alibeba vyote. Na Mungu amekuruhusu uje uchukue hivi vitu kwa sababu now you have your spiritual father. Kwa sababu now you have the power of man of God by the name of Prophet David Richard. Now you have somebody that can speak something in the spirit na ikatokea. Now you have somebody ambaye ana mamlaka in the spirit. Now you have authority in the spirit. You have the angelic, you have power, you have army, you have angels, you have warrior angels. Ndio maana Mungu ameruhusu akulete mahali hapa. Nikasema okay. Nikamwambia nao tunafanyaje? Akaniambia angels anzeni kubeba. You see, mwana wa Mungu, walipofungua ile container, kiukweli God is my witness, ilikuwa halina mwisho. My angels niliokuwa nao pale walianza kuniuliza, Prophet, tunawezaje kuchukua hivi vitu vyote tukaviweka kanisani? Tunawezaje kuvibeba? Wakati wanafikiria namna ya kubeba, ghafla mlango ulifunguliwa. Ghafla mlango ulifunguliwa na sauti ya hasira iliongea, ni nani ameingia huku bila taarifa yangu? Mmewezaje kuingia kwenye store yangu? Mimi ndo mmiliki wa funguo. Na ni nani? Alivyoingia, automatic alivyoingia tukajua Isaiah alikuwa ni Lucifer mwenyewe. Akasema, Isaiah, uliwezaje kuingia hapa? So alisimama nyuma yangu. Makontena ilikuwa kama nyuma ya kama madhabahu hapo, alafu mimi niko hapa. Yeye akaja kusimama katikati. Alafu akawa ananitazama, anazuia kama ananikingia kifua ili nisiweze kufikia. So my angel alianza kupambana na yeye. Kilichofanya mimi nilikuwa na speak in tongue, baros kabladia valanso liba azo salamandiaba veli zaramosa. The more nilivyokuwa nanena kwa lugha, angels wakaanza kupambana na adui. Mapepo yalianza kumanifesti. So nilivyokuwa pale, wakati adui anahangaika na my angel Andrel, nyuma yake malaika sijui walifanyaje, lakini malaika muda huo wakati wanapambana huko vitu vilikuwa vinaondoka. Walipanga mstari, sijui walipangaje, lakini niliona ni mstari mkubwa unaotoka kuzimu mpaka madhabahuni. Yaani nipo kuzimu afu naiona madhabahu. Wakawa wanapokezana maboksi, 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 maboksi mpaka wakahakikisha wamemaliza. Wamemaliza na wanakuja kumaliza angels, na muona Lucifer amelala chini. Na nakumbuka vita vilipigwa vikubwa na vibaya sana. Kati ya vita ambavyo nakumbuka vilipigwa na nikahisi nao ninahisi yani mpaka unaihisi mauti, ni kile kipindi mwaka jana. Sasa hivi hatuna vita. Now hatuna vita. So baada ya kutoka pale, then nilipofika kanisani, nimetoka nao kwenye ile vision, nikarudi kwenye mwili, nikakuta watoto wangu niliokuwa naomba nao kanisani, nilikuwa madhabahuni. Na nikawa naomba, nilipokuwa naomba nao, nikaanza kumuuliza Mungu, why kwa so sasa hivi mambo yanaenda kukaaje? Akaniambia nao mchakato ndipo unaanza upya nao. Mimi Mungu nianze kuviruhusu vitu ambavyo vilikuwa vimepotea kwako, nianze kuviruhusu nao kwa majira, maana vilikuwa chini ya mkono wa adui. Hata kama ukiomba haiwezi kutokea, maana vitu vyako havipo mikononi. Hata Mungu hana vitu vyako. Unaomba kubariki, but God hana kitu chako hata hiki. Vitu vyako viko sehemu, mahali sehemu fulani, ila hujajua. Wewe kumiliki duniani na mbinguni unahitaji kuwa na nguvu, unahitaji kuwa na neema ya Mungu ya hali ya juu sana. Na hii ni hatari zaidi ukiwa na hatima kubwa, maana hatima kubwa ndivyo vita vitakavyokuwa kubwa. Mapito yako yalivyo mengi ndivyo hatima yako itakavyokuwa kubwa. Unapopambana na hiki kinainuka, hiki kinainuka, ndivyo hatima yako ilivyo kubwa. So ni ngumu sana kufanikiwa usipokuwa na sauti yenye mamlaka na nguvu. Ninawapenda sana. Ni sauti ya mtoto wa nabii mmoja, Prophet David Richard. Jina langu naitwa Nabii Isaiah Nazi, mwanzilishi na msimamizi wa huduma ya Malango ya Mbinguni. Na hapa ni madhabahuni. Ninakukaribisha kwenye ibada zetu. Nimefika mwisho, sina vitu vingi, nitakupotezea muda, utanichoka kwa sababu nitaongea vitu vingi ambavyo kwa leo naomba niishie hapa. Ninawapenda sana, ninakuombea ukaupate Mpenyo wa kukutana na mtu ambaye ana sauti kwenye maisha yako, kupata neema ambayo ilianguka kwenye maisha yangu, kupata neema ambayo imekuja ikachange historia ya maisha yangu, kupata mtu ambaye anaweza kutamka kitu kikatokea, kupata hiyo neema sio rahisi, kwa sababu ujanja ni mwingi duniani na siku hizi, lakini Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na akakumulikie ukakutane na kilicho chako, na akumulikie ukakutane na kitu ambacho ni halisia. Katika jina la Yesu I pray. Nawafunika wote na kuwaombea wote katika jina la Yesu. Karibu kanisani kwetu. Kuna namba ya simu inapita hapo ukitaka kuwasiliana nasi, wasiliana nasi kwa namba hiyo WhatsApp. Ukitaka kutuma sadaka yako wasiliana namba hiyo. Ukitaka kujua kanisa letu liko wapi wasiliana hiyo namba WhatsApp, tuma SMS, tuma WhatsApp, hata kwa kupiga simu. Na Mungu akubariki.